Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Nadhani utakuwa unakumbuka wiki moja na nusu hivi iliyopita, kuna show ambayo alifanya Harmonize kule maeneo ya Kahama, kama sikosei maeneo ya Mwanza kule. Sasa katika ile show kuna vitu ambavyo vilijitokeza ambavyo vilitrend, kuna video zilitrend sana mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anacheza na bidada fulani hivi alikuwa anacheza kwa nguvu nyingi, na the way ambavyo alikuwa anacheza ni kama the way ambavyo party za Kijamaika Wanyamwezi wanavyochezaga. Sasa ni vitu ambavyo hapa Bongo vimekuwa ni vigeni sana na watu wengi sana walikuwa wameshangazwa. Kuna watu waliona ni kitu cha kawaida, lakini kuna wengine waliona kama vile ni udhalilishaji kwa huyu mwanamke. Kuna wengine wakasema kwamba huyu mwanamke alipanda mwenyewe on stage ya kuitwa, kulazimishwa wala nini, kwa hiyo Harmonize hakuwa na hatia yoyote. Na hata H Baba alilizungumzia hili swala akasema kwamba serikali au BASATA imchukulie hatua, na watu wakajua, wakawa wanaelewa kabisa kwamba H Baba alikuwa tu ana hate vitu ambavyo Konde anavifanya. So hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimehappen. Lakini ukiachana hayo yote bwana, at the end of the day ni kwamba kuna issue ambayo tumekutana nayo, ni kwamba yule bidada ambaye alipanda juu pale jukwaani akawa anacheza vile na Harmonize bwana, hatimaye ameamua kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na Harmonize mwenyewe, na amedai kwamba yeye hataondoka hapa Dar es Salaam mpaka akutane au aonane, azungumze na Harmonize. Na kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba shabiki aliyempagawisha Harmonize kwenye stage huko Kahama anasema kwamba amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya Harmonize kwa sababu anampenda na hawezi kuondoka bila kuonana naye. Pia vile vile amesema kwamba yeye ni kuku wa kienyeji, hajajiedit kwenye mitandao, mwili wake ni natural, yani hayupo kama wakina Gigy Money wanamchokoza wenyewe. Ameandika hivyo huyu, kuna page imeripoti hivyo kulingana na interview ambayo huyu bidada ameifanya na maneno ambayo ameyazungumza. Of course huyu dada kiukweli ni kwamba amewakandia wakina Gigy Money, amewakandia wakina Sofia Meloa, na yeye amesema kwamba yeye ni natural. Hawa wadada wote ambao wa hapa mjini wanajiedit, hususan hawa ambao wako karibu na Konde, na yeye amesema kwamba amekuja hapa mjini kwa ajili ya kukutana na Harmonize na hataondoka mpaka akutane naye. So huyu dada bwana alikuwa ni dada fulani hivi ambaye amechangamka kweli kweli, amejisheua haswa, na kuna video nyingi tu hapa zimesambaa zikiwa zinamuonyesha akiwa anazungumza kuhusiana na hiyo issue.
Ah, nani? Unaweza kunifananisha mimi na Gigy Money?
Unaona bwana, anasema kwamba kwanza kabisa hataki au anaona kabisa kwamba yeye hawezi kabisa kufananishwa na Gigy Money, akidai kwamba yeye shape yake ni natural au wadada wengine wanajiedit.
Tulia. Ashindwa kumtafuta Harmonize mimi? Kwa kipi? Unanionaje kwanza?
Yeah, so hiyo ni moja kati ya hayo ni moja kati ya maneno ambayo bidada huyu ameyazungumza katika interview ambayo ameifanya. Lakini pia vile vile ni kwamba ameelezea kuhusiana na the way ambavyo situation nzima ya yeye kupanda pale stejini ilivyokuwa na the way ambavyo yeye mwenyewe alivyojisikia na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, nataka nionane naye. Nampenda, naomba nionane naye. Na siondoki mpaka nionane naye.
Yeah, hayo ni maneno ambayo pia bidada huyu alisikika akisema, anadai kwamba yeye amekuja hapa mjini kwa ajili ya Harmonize na anampenda, anamkubali, na kitu ambacho yeye anataka kufanya ni kwamba anatamani tu kuonana naye na wala hataondoka hapa Dar es Salaam mpaka pale atakapoonana na huyo Konde Boy.
Mwenzio pia alijitaka hivyo hivyo, ameloa Harmonize.
Yeah, so mtangazaji hapa alichomeka hiyo issue kusema kwamba yeye amesema kwamba yeye mwenyewe anajiita yeye ndiye mrembo mpya wa Harmonize, lakini mtangazaji akamwambia kwamba kuna wasichana wengine kama yule Ameloa na yeye pia alishawahi kujitambulisha kama mpenzi wa Harmonize, lakini mwisho wa siku Harmonize hakumfagilia ni akumshobokea wala nini, akamtupa. Sasa huyu dada yeye anajiamini zaidi, anasema kwamba yeye ni tofauti kabisa na hao wadada wengine, yaani anasema kwamba yeye ni mkali kuliko hao wote ambao Konde Boy alikuwa nao before. So ni vitu fulani tu vya hapa na pale, na ni kitu ambacho kimeonekana ni very entertaining, na hizi clip zimesambaa sana huko mitandaoni za huyu bidada ambaye alikuwa anacheza, alionekana akiwa anacheza na Harmonize on stage huko Kahama katika uzinduzi wa duka la Fredi, ambapo jioni tena Harmonize alipata show, na katika hiyo show ndo haya mambo yote yakatokea. Sasa yule dada bwana ametimba mjini kwa lengo tu la kukutana na Konde Boy.
Hata na perform. Yaani Fred Vunjabei aliniona pale. Sema huyu dada kama anamuka sana.
Yeah, so anadai kwamba hicho ndo kitu ambacho kilimpa yeye nafasi ya kupanda stejini na kwenda kucheza na Harmonize. Okay, kuna page nyingine hapa imeripoti kuhusiana na kitu hicho. Kuna page hapa imeandika kwamba shabiki aliyempagawisha Harmonize kwenye stage huko Kahama anasema kwamba amekuja Dar es Salaam kwa sababu anampenda Harmonize na hawezi kuondoka bila kuonana naye. Hiyo ni page nyingine ameripoti the same thing. Alafu kuna page hapa amesema kwamba bwana, usinifananishe na Gigi, mimi nampenda Harmonize na hawa wasichana wanajiedit. Kwenye exclusive ambayo imefanyika na moja kati ya media hapa Tanzania, kuna mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Nei ambaye yeye ni shabiki wa Harmonize namba 1. Unakumbuka msanii Harmonize alipigaga show kadhaa huko zamani, siku kama wiki moja iliyopita kule Kahama, ambapo mrembo Nei alipanda stejini na kumfanya Harmonize ashindwe kujizuia. Sasa leo mrembo huyo amefunguka mengi na amekuja Dar es Salaam kwa lengo la kukutana na Harmonize baada ya kumpagawisha jukwaani. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, na hiyo ndo moja kati ya habari ambazo leo zina trend sana huko mitandaoni, na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, hovyo kabisa, huyu anakwenda kwa jina la BB wa Prezo 254 ameandika kwamba bwana, hovyo kabisa, mnapendaga tu umaarufu. Yani huyu ameona kabisa kwamba huyu dada anachokitafuta ni umaarufu tu, hakuna chochote. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mdogo wangu, kuna mtu anavuruga mambo huku. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli mimi naona kuna bidada hapa anaitwa Ana Isiaka anasema bwana, chefu muoneni huyu dada alivyo, yani huu mji hauna huruma. Umeona bwana, ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja hapa amecomment. Kuna comment hapa amesema kwamba bwana kuna mtu hapa anaitwa Minza_P amesema kwamba bwana, faili la huyu dada nalihitaji. Kwa mtu anasema bwana, watu wa Kahama bwana, yani umetoka huko umekuja hapa kumtafuta Konde. Kwa mtu anasema bwana, vyombo okay. Okay, kwa mtu mwingine hapo, watu wengi sana hapa wamekuja wametukana kiukweli, lakini wengine wamekuja wameweka comment za kawaida. Kwa mfano hapo kuna mtu anasema bwana, mimi sasa hiki alichokifanya udada ndo nini? Yaani alichokifanya stejini ilikuwa ni kujidhalilisha, lakini akaona haitoshi, amekuja tena mjini kujidhalilisha zaidi. Okay, kuna mtu amekuja ameandika hivyo, Super Mama ameandika hivyo, anajiita hivyo huko Instagram. Kuna mtu mwingine anasema bwana, wanawake bwana ni wa kuwahurumia sana, wanaitwa James Cutasa ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Habili Mgandi anasema kwamba bwana, uso wenyewe unalingana kabisa na akili na huko kichwani kumbe ni box. Kwa mtu anasema bwana, huyu dada ni kabila gani? Mbona ana mzigo? Kwa mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza, japokuwa comment nyingi sana ni za matusi, lakini nyingine ndo hivyo, watu wamekuja kuweka maoni yao ndivyo ambavyo wamelichukulia ile swala la huyu dada kutoka Kahama kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na Harmonize baada ya kukatikia stejini. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Jumaa 0568 ameandika kwamba bwana, wanawake wenye makalio makubwa huwaga wanaga akili, alafu kaka emoji nyingi tu hapo za kucheka. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa ukiwa kama mdau, swala kama hili labda wewe unalichukuliaje? Unahisi kwamba kweli huyu dada ni shabiki tu wa Harmonize na amekuja kwa ajili ya kumuona Harmonize kweli, au unahisi kwamba amekuja kwa ajili ya kutafuta upepo, kwa ajili ya kuhit, wanatafuta majina, wanasema hivyo watoto wa town. Unahisi which is which? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Merry Christmas and Happy New Year.